Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu tuendelee kutafakari neno la Mungu. Neno letu tutakaloendelea kujifunza tutatoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neno la Mungu anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nini natafuta hapa? Anasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji. Kitu gani nataka tu nikwambie? Nataka uone siri ya kujibiwa maombi yako. Nataka uone siri ya kujibiwa maombi yako. Hapa anasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji. Kwa hiyo wakati wa mahitaji, hayo mahitaji niliyo nayo, mahitaji yangu niliyo nayo, ndiyo nayoenda nayo mimi mbele za Mungu. Mara nyingi watu tunaenda mbele za Mungu kuomba, lakini hatutaji moja kwa moja nini tunataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Sawa sawa na Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Kile ninachokihitaji mimi ili nijibiwe kile ninachokitaka, lazima nikione kwanza. Lazima niwe nacho mimi ndani yangu. Nijue kwamba ninataka uzima, huenda ni mgonjwa. Ninapoenda kuomba, nisiende kuomba bado nikiwa ndani yangu ninaona ugonjwa. Lazima niende kuomba ndani mwangu ninaona nini? Uzima. Ndani mwangu ninaona uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nikijiona mimi ni mgonjwa basi hapa sitapona, ina maana sitapona kwa sababu ndani mwangu mimi ninaona kutokuona. Lakini ndani mwangu mimi nikiona kupona, nikiona uzima, lazima nitapokea uzima kwa sababu ndani mwangu huku kuna uzima. Kwa sababu hapa amesema, anaposema hapa anasema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ninahitaji nini? Hiyo neema na rehema ninazozipokea mimi za kunisaidia nini? Zinanisaidia nipokee kile ninachokiona ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapotuambia kwamba tusiende mbele za Mungu mikono mitupu, haimaanishi kwenda ibadani kusali nisiende bila sadaka peke yake. Na ninapoenda mbele za Mungu lazima niwe na hoja ya msingi ambayo tayari mimi naiona. Ndio maana anasema leteni hoja zenu zenye nguvu, na ninapozipeleka nisipoona zimejibiwa, anasema unikumbushe na tuojiane. Namkumbusha nini? Uzima. Namkumbusha nini? Watoto. Namkumbusha nini? Kazi yangu. Namkumbusha nini? Ndoa yangu. Namkumbusha nini? Kile ninachokiona ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumekuwa hatujibiwi maombi ambayo tunaomba kwa sababu yani unaomba tu lakini ndani mwako hauoni kile ambacho unakiomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 15 anasema, na kama tukijua kwamba tunapoomba anatusikia, tujue kwamba zile haja tumuombazo tunazo. Ninachojua kwamba ninapoomba ananisikia, hata kama hajanijibu leo, lakini madamu ananisikia, ile nilichokiomba ninacho. Kwa hiyo kile ninachokihitaji lazima niwe nacho kwanza mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni hiki ndicho kinachonipa msukumo wa kukwambia mtu wa Mungu, jitahidi sana kuomba nguvu za Mungu za kukusaidia wewe mtu wa Mungu, uwe mtu wa kuweza kuomba hata wewe. Sisemi kuombewa au kwenda makanisani kuomba msaada wa kuombewa ni vibaya. Ni vizuri zaidi kwa sababu tunaenda kuimarishana na kutiana nguvu. Lakini nini nataka nikwambie, wewe kile kitu unachokiona ndani ndio wewe mwenye nguvu ya kukisukuma hicho kitu kiweze kutokea. Bwana asifiwe. Nisichokiona mimi ni vigumu kukitoa kije kwako, lakini wewe mwenye kukiona hicho kitu kilichoko ndani unayekitamani ni rahisi kukisukuma ili kiweze kitokea. Ni sawasawa na mama mjamzito, hawezi kukaa pembeni akalala usingizi wa jirani yake pembeni ajifungue kwa niaba yake. Hicho kitu ni kitu hakiwezekani. Ili kile kitu unachokitamani wewe, unachokitaka, kione kwanza ndani yako, kisha kiona ndani yako, ni hakika kitatokea. Ndio maana nasema nataka nikupe siri ya kujibiwa Maombi yako unayoyaomba, kwa sababu kwenye kitabu cha Waebrania 11 anasema imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Imani inanipa uhakika. Uhakika wa nini? Juu ya bayana ya mambo yale yatarajiwayo. Natarajia nini? Mara nyingi tunaenda mbele za Mungu bila matarajio, watu wa Mungu. Nataka nikwambie, ukienda mbele za Mungu, kile unachokitamani hakikisha unacho tayari ndani yako. Hakikisha ile picha unayo. Ni kweli natamani kuwa na nyumba yangu, nijenge nyumba yangu, niwe na ramani tayari ndani yangu kwamba nyumba yangu itakuwa hivi, jiko langu litakuwa hivi. Unatamani kuwa na ndoa, ni binti unatamani kuwa na ndoa, tayari anza kutengeneza ndoa yako rohoni, unaiona kwamba mimi familia yangu itakuwa 1 2 3. Huna ndoa rohoni, hujaiona rohoni, hiyo nyumba hujaiona rohoni, hiyo biashara hujaiona, unawezaje kuipokea kitu ambacho hauna? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Musa aliulizwa una nini? Kile ulicho nacho ndicho Mungu anatumia kukujibu kile unachohitaji. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili maombi yako yawe mepesi katika kujibiwa, hakikisha kabla hujaenda mbele za Mungu kuomba, huwa unajua ninachokiomba ni hiki na tayari ninacho rohoni. Japokuwa mazingira ya nje yanasema mimi ni mgonjwa, rohoni mimi ni mzima, ndipo na uzima utatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kusii mtu wa Mungu, hakikisha unapoenda mbele za Mungu, ile hoja yako, hitaji lako, kwa sababu amesema tukikaribie kiti cha neema. Sema basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe neema na kupata, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia. Vinavyotusaidia sisi kupata hivyo ni rehema na neema za Mungu, kwa sababu hatustahili. Tunastahilishwa kupitia ile neema na rehema za Mungu, ndizo zinazotupa kutupa zile picha tunazoziona kwenye ulimwengu wa roho ili zipate kutokea kwenye maisha yetu. Omba sawasawa na kile unachokiona ndani yako na ndicho kitakachotokea. Ukiona ugonjwa utaendelea kuwa mgonjwa, ukiona uzima utapokea uzima. Amen.